Yeye chanzo, yeye alikubali kwamba alichukua simu akapigia ule ambaye ni meneja mkurugenzi wa KEMSA ili kwamba kampuni ambaye ilikuwa inamilikiwa na kijana yake ipatiwe zabuni ya kufanya kazi na shirika la KEMSA. Kwa hivyo ikija mahali ya kutafuta simu ama kupigia meneja wa kampuni fulani ili mtu afaidike, Rigathi Gachagua anapigia watoto yake. Lakini ikija ya wanamuziki, wenyewe walikuwa wanamuziki, hakuwapeleka, hakuna vyombo hata kita moja amewanunulia, hakuna chochote ambacho ameandaa akawalipa hela. Sasa ikifika wakati ya wao wamekuja kufanya mkutano na naibu rais halali wa nchi ya Kenya, Rigathi Gachagua anashikwa mori, anaona vibaya. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ako na magonjwa ya kiakili, inafaa apelekwe hospitali kushughulikiwa.
Swala la magonjwa ya akili until ishughulikiwe ndio tunaweza kuzungumza, lakini
Ndio tunaweza zungumzia kuhusu ya mtu.
Liz, matamshi ya Nyutu yamenighadhabisha sana, akisema ya kwamba ati hawa wale walimuona naibu wa rais, wale wanamuziki ni wasaliti. Wengine wao kama akina Ngaruiya walikuwa naye kwenye ofisi yeye akiwa naibu wa rais. Hiyo wakati hawakuwa wasaliti. Saizi kwa sababu wameenda kumuona naibu wa rais halali, sasa hawa wanamuziki wamekuwa wasaliti. Mimi ningemuomba vile ndugu yangu Didmus Barasa amesema, yule aliyekuwa naibu wa rais ni Mkenya, ni mwenzetu. Mimi ningeomba ya kwamba mtu amshike mahali popote alipo, tumkimbize hapa Mathare aangaliwe, kwa sababu tukiendelea kumwacha hivi tunaona ya kwamba ni kama matamshi yake.
hilo swala la akili, kumbuka hilo swala la akili until it's substantiated ndio tutaruhusu kwamba tuliendelee katika mjadala huu.
And the only way to substantiate is to get a doctor's report. Don't you smell the coffee, take Rigathi Gachagua to the hospital and give us the report.
Until tupate ripoti hatutakubaliana na hilo. Mheshimiwa Didmus, nitarudi katika swala ambalo linawahusu na usalama wa bunge. Mbunge Jane Kihara amesema kwamba